Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, tuweze kufahamu faida za kuimba mwenyewe ama kujaribu kuimbaimba mara kwa mara unapokuwa mwenyewe ukiendelea na majukumu yako ya kila siku ili kuweza kutimiza ndoto zako. Kuna faida lukuki sana za kuimba mwenyewe, pia zinaweza zikabadilisha mfumo wa maisha yako kwa njia moja ama nyingine. Ukiachana mbali na nyimbo ambazo tunasikiliza, lakini kuimba mwenyewe kuna uzuri zaidi kuliko kusikiliza nyimbo pasipo kuimba. Moja ya faida za kuimba mwenyewe basi huondoa msongo wa mawazo. Hivyo kama unahitaji kuwa huru dhidi ya stress ama msongo wa mawazo ulionao, basi ni vizuri ukaweza kuchukua hatua ya kuimba wewe mwenyewe, kwani hii ni njia moja ya haraka sana ambayo inaweza ikakusaidia kama uko katika hali ya msongo wa mawazo ama stress. Lakini pia hutengeneza furaha na mawazo pevu. Hivyo kama unahitaji kuwa ni mtu ambaye una furaha na hamasa kubwa kuweza kufanya mambo na kuwa mtu mwenye mawazo chanya ambayo yatakuwa na mtazamo mkubwa zaidi, basi unashauriwa kuweza kufanya zoezi hili la kuimba mwenyewe. Unaweza ukawa unaupenda wimbo fulani, basi jaribu hata kuuimba pindi ambapo unakuwa ukiendelea na majukumu yako ya kila siku. Lakini pia huchochea homoni na kuongeza kiwango cha kujiamini. Hivyo baada ya kuimbaimba, kuna hali fulani utaweza kujisikia kama unajiamini sana. Kuna nguvu ambayo huongezeka ya kujiamini, na hii hutengeneza uhuru wa kufanya mambo mengi sana pasipo kuwa na wasiwasi ama kuogopa mazingira fulani. Kwa hiyo kupitia kuimba mwenyewe basi utaongeza nguvu yako ya kujiamini na utakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo tofauti. Ndio maana utaona wasanii ambao wameshazoea basi kuimba mara kwa mara wanakuwa wanajiamini sana na wana uwezo wa kufanya hata vitu ambavyo pengine wewe hukuwahi kufikiria hata kuvifanya, lakini kwao inakuwa ni rahisi kwa sababu kupitia kuimba kwao basi kumewajengea uwezo mkubwa sana wa kuweza kujiamini. Hivyo wanakuwa uhuru kufanya jambo lolote lile ambalo wanatarajia kulifanya. Lakini pia kuimba mwenyewe ni rafiki mzuri sana wa karibu na tahajudi ama meditation. Meditation ama tahajudi, hichi ni kitendo ambacho kinahusisha kufungua malango saba ambayo yanapatikana katika mwili wa mwanadamu. Kuimba kunakuwa ni rafiki wa karibu na meditation ama tahajudi kwa sababu kuimba huhusisha kuvuta sauti ndani na kuitoa nje kwa taratibu huku ukiwa unaimba, kitu ambacho pia katika tahajudi ama meditation hufanyika, na hii ni kuweza kufungua malango ambayo yako katika mfumo wa mwanadamu. Kwa hiyo unashauriwa kuimba mara kwa mara ili uweze kuinua viwango vya malango yako ulionayo. Lakini pia huzuia matatizo ya mfumo wa sauti, mfano kama vile koo kuwasha, koo kutoa sauti nzito ambayo inakuwa inatoka kwa shida, ama sauti kukwaruza na kukauka wakati mwingine. Kwa hiyo kama unahitaji kuepukana na matatizo haya ya mfumo wa sauti, ni vizuri ukaweza kuimba mara kwa mara. Ama kuna muda mwingine unaweza ukawa unaongea lakini ukajisikia kama kuna kitu kimevamia ghafla koo lako la sauti, hivyo ukajikuta sauti unayoongea ikaanza kuwa nzito sana, ama muda mwingine ikawa inapata tabu kutoka. Kwa hiyo kupitia kuimba we mwenyewe basi itakusaidia sana kuweza kuzuia matatizo haya ya mfumo wa sauti na kujikuta ukiwa clear kabisa katika utoaji wako wa sauti na ukiwa unasikika vizuri zaidi. Lakini pia kupitia kuimba mwenyewe basi kuna nguvu na hamasa ambayo utaipata itakayo kushawishi wewe kuweza kufanya vitu kwa ukubwa zaidi ama kuwa na hamu ya kufanya zaidi na zaidi. Ndio maana ukifuatilia sana huko nyuma, hasa majira ya zamani yale, wakati wa kilimo basi walikuwa wanapenda sana wakati wanalima basi wanakuwa wanalima huku wanaimba. Hii inaongeza nguvu na hamasa zaidi ya kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia kwa ukubwa na kwa haraka. Kwa hiyo kuna faida hizo ambazo unakuwa unazipata pindi ambapo unakuwa ukiimba we mwenyewe katika majukumu yako. Unaweza ukawa unaimba ile nyimbo ambayo unaipendaga ama ambayo umevutiwa nayo. Wakati mwingine unaweza usiwe mwimbaji mzuri lakini ukawa unaimba, hii itakuongezea nguvu na hamasa zaidi. Lakini pia humfanya mtu asijisikie mpweke ama kujisikia kama hali ya kuwa peke yake. Kupitia nyimbo unaweza ukajifariji, unaweza ukajipa hamasa, unaweza ukajitia nguvu ya kutokata tamaa na ukajikuta ukiwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo tofauti, na hii ni kwa sababu ile hali ya kuwa mpweke inakuwa imeondoka na kujisikia uko huru kabisa. Kwa hiyo kuna faida pia ya kuimba we mwenyewe katika kujisikia hali ya thamani na kutojihisi wewe ni mpweke, lakini pia huongeza uwezo wa kuongea vizuri, kuongea kwa haraka, kuongea kwa taratibu, lakini pia hata kuongea kwa panchi za juu, ama tunasema kuongea kwa sauti zile za vina vya juu kabisa. Kwa hiyo kupitia kuimba wewe mwenyewe, basi uwezo wako wa kuongea utakuwa mzuri zaidi na utakuwa una uwezo wa kuongea pasipo kusita, kwa sababu unakuwa umesha uzoea ama umesha fanya mazoezi ya mara kwa mara sana ya kuimba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaongea pasipo kukwama ama kusita sita, hata kama ni kiwango cha juu ama kiwango cha chini katika uongeaji. Lakini pia kupitia kuimba mwenyewe basi hukusaidia sana kuweza kujisikia kwamba umetosheka katika mfumo wa maisha yako. Ni kweli katika maisha kila siku kuna mambo ambayo yanatufanya tujisikia kwamba hatujatosheka, na hii ni kutokana na changamoto ambazo tunakuwa nazo, pia na uhaba wa vitu ambavyo vinatufanya tuendelee kupambana kila siku. Lakini kupitia kuimba kuna muda unajihisi kabisa ya kwamba umetosheka, kwa sababu kuna wigo mpana ambao huongezeka na kumfanya mtu ajisikia kwamba yeye hana matatizo tena, hana shida wala taabu. Ndo maana hata katika maandiko, baada ya maisha yetu ya hapa duniani tukafanya mema, basi tukienda mbinguni tutakutana na kuimba tu. Kule itakuwa ni kuimba na kuabudu tu. Na hii ni kwa sababu kitendo hichi cha kuimba na kuabudu humfanya mtu kujisikia hali ya kutochoka, hali ya kutosheka na maisha yake na kuweza kuridhia hali aliyonayo. Kwa hiyo kupitia kuimba mwenyewe pia inaweza ikakufanya uhisi ya kwamba umetosheka hata kama kuna jambo ambalo ulikuwa unalihitaji la zaidi. Lakini pia huweza kubainisha kiwango cha hisia zako ulizonazo. Hivyo kuna baadhi ya nyimbo unaweza ukaimba ukajikuta umezama kihisia zaidi, na wakati mwingine kujisikia huzuni, furaha zaidi, ama kujisikia hali fulani hivi ambayo ni kama inakukumbusha mbali. Kuna baadhi ya nyimbo ukiweza kuziimba basi utakumbuka mbali zaidi, na hii inaonyesha ni kiasi gani hisia zako zinakuwa na nguvu katika upande wa kukusogeza nyuma, kukurudishia kumbukumbu, ama kuweza kubainisha ni kitu gani ambacho unaweza ukakitafakari kwa kina kwa mfumo wa hisia. Lakini pia kupitia kuimba basi mara kwa mara peke yako, hii itakusaidia sana kuongeza pumzi ya kuweza kustahimili majukumu mazito ama kazi ambazo zinakuwa ni nzito katika maisha ya kila siku. Hivyo kama unakuwa ni mtu ambaye unaimba, unakuwa na uwezo mkubwa wa kutunza pumzi ya muda mrefu sana, na hii ni kwa sababu kuimba kunahusisha kuvuta pumzi na kuitunza kwa muda mrefu na kuitoa taratibu, huku ukiunda ama kutoa matamshi ya maneno mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo yanakuwa ni kama mazoezi ya kuweza kuongeza pumzi. Asante sana na tukutane katika makala.